Ebana mzee, mambo yameharibika vibaya sana. Unajua lile vibe la kuhangaika usiku na mchana kumtafuta mtu wako aliyepotea, halafu ukimpata anakuja na habari inayokufanya utamani kumpoteza tena ili usisikie anachosema. Basi ndicho kilichomkuta Azize na Devran baada ya kumnyaka mdogo wao Samet aliyekuwa ametekwa na majambazi. Mchongo ulianza pale walipovamia lile jengo na kumkuta Samet akiwa amezungukwa na watu wasiojulikana, lakini cha ajabu, Dogo hakuwa na hofu na hao watu, bali alikuwa na hofu na kile alichokiona nje. Wakati Azize anajaribu kumkumbatia na kumtuliza, Dogo anaanza kupiga kelele kama mwenda wazimu, akidai kuwa amemuona mama yake, yule mama ambaye kila mtu anajua alizikwa miaka mingi iliyopita, akiwa hai ndani ya gari lililokuwa linamtorosha. Hali ikawa tete pale Samet alipoendelea kukomaa kuwa macho ya mama yake yalikuwa yanamlilia msaada, jambo ambalo lilimfanya Azize aanze kupata ganzi mwili mzima, huku akijiuliza kama Dogo amechanganyikiwa au kuna mchezo mchafu unachezwa. Devran naye akabaki ameduaa, maana anajua fika kuwa siri za familia yao ni nzito, na kama kweli huyu mama yuko hai, basi maisha yao yote yamekuwa uongo tupu na hadithi za kufikirika. Lakini mambo hayakuishia hapo, maana ghafla majamaa wenye nyuso za kikatili wakaanza kuingia mtaani na kutoa vitisho, wakidai kuwa usalama wa Samet ni mwanzo tu ya safari yao ya mateso. Azize alijikuta akilia kwa uchungu, akijaribu kuunganisha dots, maana mazingira yote yalionyesha kuwa mama yake hakuwa marehemu, bali alikuwa mateka wa watu wenye roho mbaya. Kila hatua waliopiga ilionekana kuwapeleka kwenye giza nene ambalo liliwafanya waanze kutiliana shaka wao kwa wao. Hofu ikazidi kutanda pale Devran alipogundua kuwa maadui zao hawakuishia kumteka Samet tu, bali walikuwa wanatumia huyo mama kama chambo cha kumnasa yeye mazima ili wapate mali zote za urithi. Kila mtu mtaani alianza kuishi kwa mashaka, huku siri za ndani zikianza kuvuja kama maji kwenye ndoo iliyotoboka, na Azize akijikuta akipoteza imani hata na kivuli chake mwenyewe. Walijikuta wamezungukwa na nyoka wenye sumu mbaya wanaosubiri dakika yoyote ili wamalize kazi yao ya uovu. Mambo yakafika pabaya zaidi pale simu ya Devran ilipoita, na alipopokea akasikia sauti ya mwanamke ikinong'ona kwa unyonge, "Mwanangu niokoe, wanataka kuniua." Devran akabaki amekaza taya, asijue kama hiyo ni sauti ya mama kweli au ni mtego mwingine wa kumwangamiza yeye na Azize mazima. Kama unataka mwendelezo wa huu mchongo faster, gonga alama ya subscribe, bofya like na share mchongo huu kwa washikaji, na ahidi kushusha video inayofuata chap 2 ikiwa comments za next au mwendelezo zimetupiwa vya kutosha. Nikiona watu ni wengi, na achia sehemu inayofuata hapa hapa G Hamasa. Changamka.